Okay, mpendo wangu, namshukuru Mungu asubuhi ya leo ambaye ametupa neema na uaminifu wake, na napenda nishirikiane na wewe neno la Mungu kwa ufupi linalotoka kwenye kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 mstari wa kwanza. Tutasoma tu mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama ilivyostahili wito wenu mlioitiwa, mwenende kama vile ilivyostahili wito wenu ulioitiwa. Mahali popote ambapo upo na unaponisikia, nataka kwa ufupi nikushirikishe kuhusu jambo hili ambalo ni neno ambalo Mungu ameliweka ndani ya moyo wangu kwa wakati huu, kwamba mara nyingi tumeshindwa kujielewa na kujitambua kwa sababu kwamba tumesahau kile ambacho tumeitiwa. Mungu anatuasa twenende kama tulivyoitiwa. Wakati unapookoka umeitiwa nini? Maana kila mmoja akisimama katika wito aliyoitiwa hapata kuweko na kugongana wala hata kuwepo kufanya mambo kama mtu mwingine. Kwa mfano, leo tuko na watu ambao yamkini Mungu amewaita katika huduma ya uimbaji, amewaitia hayo, lakini leo wanang'ang'ana kuhubiri. Matokeo yake wanakopi na kupesti. Ni kazi ya kuiga jumbe za watu wengine. Anasikia kwenye TV, anaangalia mahali popote nani alihubiri nini, akishamaliza kuhubiri naye anaiga, anaanza kufanya yale. Wito wa kitumishi, wito wa uchungaji ni wito wa kusoma, ni wito wa maandalizi, ni wito wa kutafakari na ni wito wa maombi kila wakati. Kwa ndugu yangu, unapokuwa umeokoka, jitahidi sana kugundua umeitiwa nini. Maana wito utakutambulisha. Wito utafanya kwamba uwe na nidhamu, ujinidhamishe. Wito unakufanya kwamba uelewe wapo unaelekea. Wito unakupa maono, wito unakupa dira, wito unakupa ufahamu wa kujitambua wewe ni mtu wa namna gani. Hivyo basi, Paulo anasema kwamba anatusihi yeye aliyemfungwa. Kwa nini Paulo alijitambua? Maana kuna wakati anasema kwamba sikusahau maono yale ambayo Mungu alikutana na mimi wakati naelekea Damasko kutesa watu wa kanisa, na Mungu akamwita kuwa chombo kwa mataifa. Kwa hiyo alibaki kwenye maono aliyokuwa ameitiwa. Leo hii hapa tuna watu wengi wasanii, tuna watu wengi photocopy, tuna watumishi photocopy, tuna wahubiri photocopy, tuna waimbaji photocopy. Maana akiona mwingine anaimba naye anatamani anaanza kuimba, ndicho ulichoitiwa. Yamkini Mungu amekuita katika wito wa kuwa mfagiaji wa kanisa. Fagia kanisa kwa uaminifu, maana kuna taji yako. Yamkini Mungu amekuita katika wito wa kuwa mwombaji, omba kwa uaminifu. Wengine Mungu amewaita tu kuwa wafadhili wa kusupport kazi ya Mungu, yeye kusimama na kazi ya Mungu kwa kutoa pesa zao. Simama katika wito wako, na katika wito wako uliousimamia Mungu atakubariki. Lakini unapokuwa unaacha kusimama kwenye nafasi ambayo Mungu amekuitia, unapoacha kusimama kwenye wito ulioitiwa, utaleta mchanganyiko, utaleta mkanganyiko, utaleta ugomvi, utaleta shida. Wewe ndio utakuwa mbea, wewe utakuwa mtu wa kulaumu, wewe utakuwa ni mtu, kila mtu kwake atakuwa ni mbaya. Kwa nini? Maana haujui ulichoitiwa. Hebu mchana wa leo au jioni ya leo ama asubuhi ya leo, inategemeana utasikiza kwa muda gani. Hebu jaribu kufikiria Mungu amekuitia nini. Simama katika wito wako, utimize wito wako, enenda sawa na ulivyoitiwa. Mungu ameona kubariki sana. Hapa naendelea kusoma na kusikiliza kwa wimbo Tumenyeshewa Mvua ya Baraka. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.